Assalamu alaikum.
Wa warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sisi ni viongozi wa dini chini ya KEMNAC, yani Kenya Muslim National Advisory Council, Baraza Kuu la Kitaifa la Washauri kwa Waislamu Kenya. Tumekusanyika hapa kwa lengo la kuendeleza utetezi wa dhulma aliofanyiwa Mama Nuru Jeizan pamoja na marehemu Anwar Bayusuf. Kila mmoja amedhulumiwa kivyake. Mama Nuru Jeizan amedhulumiwa kwa kuchukuliwa magari manne na kutaka kuuzwa nyumba yake hivi sasa kwa deni la uongo. Na Anwar Bayusuf amedhulumiwa kwa kusingiziwa kwamba mwaka mmoja baada ya kufa alijitoa kabrini mwenyewe, akaenda bank akachukua loni ya milioni 174. Mahakama imetaka CEO wa DTB aliyedai kwamba kuna email ilikuwa imetumwa na marehemu ya kuomba pesa hizo. Mara akasema hakuna mkataba, it was a verbal transaction, ni mkopo ulitolewa bila maandishi. Mara kuna maandishi. Sasa ametatiza mahakama CEO wa DTB, na mahakama yafanya kazi nzuri. Tuwepongeza mahakama kwa sababu mahakama yafanya kazi nzuri. Tupongeza majaji wa kesi hii, prosecutor na wote katika mahakama tunawapongeza kwa kazi nzuri. Sasa ameitishwa CEO wa DTB apeleke hiyo email au hiyo mikataba, ni wale ofisa ambaye alidili naye kusaini hiyo mikataba, lakini kila kesi ikifika tarehe yake hawapeleki mkataba wala email. So imekuwa ni kiriba goji goji kirba, wazunguka tu pale pale banka ya DTB, na haina ushahidi wowote wa kuonyesha kwamba marehemu alituma email wala aliandika mkataba wa kuchukua loni mpya ya milioni 174. Kwa hivyo tuko hapa sisi leo twaiomba serikali, CEO wa DTB na kila lohusika wakamatwe na kutiwa ndani. Ndilo ombi letu kubwa la leo. Kwa nini huyu mwivi hakamatwi? Manake ni wazi kwamba hana evidence yoyote. Kwa nini hakamatwi? Twaiomba serikali na mkuu wa polisi haswa, huyu akamatwe, atiwe ndani, na huyo Mama Jeizan arudishiwe mali yake, mamilioni ya pesa ambayo benki hiyo imeyazuia kinyume na sheria. Tunalani vikali kitendo hicho cha DTB, na KEMNAC haitasita kutoa sauti yake mpaka haki ipatikane inshallah. Hili la kwanza. La pili, tunawalaumu wenzetu vyama vya kidini walioalikwa na benki hiyo iftar kama njia moja ya kuhongwa wanyamaze, na wakakubali kwenda kula iftar ya DTB. This was a very big mistake. It is ridiculous. How can you attend such a meeting in Ramadan while you know clearly that the bank has a case with a widow, a case which is very clear, known by everybody? Hii ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa sana. Tunalani vikali Kitendo cha viongozi wa dini hawa waliokubali kwenda kula iftari. Kwanza, utakulaje iftari ya bank ambao si ya Kiislamu na hawategemea riba? Benki zote ambazo haziende kwa misingi ya Kiislamu zategemea riba. Mikopo iliyokopwa kwa wingi wakalipa kwa riba, ile riba ndio yao, ile pesa mteja inarudishwa. Kwa hivyo wakinunua iftar ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, benki ambazo haziende kwa misingi ya Kiislamu wanatumia pesa zao ambazo ni riba. Itakuwaje wewe shekhe mzima ukakae wamimina maina kwa kuchoma wa pesa za riba, wakati huo huo pia benki hiyo imemdhulumu mjane mamilioni ya pesa, kesi iko kotini? Mungelikataa nyinyi iftari hiyo kuonesha umoja kwamba nyinyi ni madhalimu, hautaki iftari yenu mpaka msimamishe haki ya Mama Noor Jeizan. Mungefanya hivyo kama viongozi wa Kiislamu. Mmetuvua nguo, mmetuaibisha vibaya, mmetuacha na butwa kubwa sana. Lakini tunajua ni kawaida yenu, mkiona senti mahali na mlo mwasahau sheria ya Kiislamu. It's very normal. We know you, me I know you very well. Na tulikosana kama mambo haya, mimi nikatoka huko. Leo ni miaka 20 natoka na nimeendelea vizuri alhamdulillah bila nyinyi. Kwa hivyo tunawaonya nyinyi viongozi wengine, afadhali mnyamaze kimya kama hamtaki kumtetea kuliko nyinyi kuchukua pesa kule kwa bank na kwenda kula chakula chao, na majua ile benki imemdhulumu wa Muislamu. Uislamu umetupa amri kwamba mnusuru ndugu yako Muislamu akiwa dhalim au madhuluma. Mwisho kabisa, tunamuomba Mheshimiwa Raila Odinga na William Ruto kuingilia kati kwa kesi hii. Hasa wewe Raila, wewe wapenda haki, twaomba ushirikiane na KEMNAC, Mheshimiwa Raila Odinga. Na naongea upande mwingine kama senior religious leader wa ODM. Wewe mzee wapenda haki Raila, uko kwenye serikali hivi sasa, twakuomba kama viongozi wa dini sisi hapa, ungana William Ruto, mwingilie hii kesi, umama apate haki yake, anadhulumiwa for nothing. Wa hadha, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Ustadh Rashid Kuricho wako. Tumekuja hapa kwa kilio cha kulilia huu mama yetu ambao kwamba amedhulumiwa yeye na marehemu mumewe, ambao ukiangalia ni mambo ya kusikitisha. Kwa nini Muislamu tena ni mjane adhulumiwe namna hii na sisi tusiinue sauti zetu? Ikiwa ni maimamu, ni maasatidh walioko Mombasa hii, kwa nini tusiweze kuinuka tukamtetea huu mama ambao kwamba anayedhulumiwa na benki ya DTB inamdhulumu? Kwa nini tunyamaze? Mamilioni ya pesa haya ambao kwamba anabandikwa kidhulma, kwa nini tukubali adhulumiwe? Hatuwezi tukakubali viongozi wa Kiislamu. Ni maana tusimame na huyu mama ili patka apate haki yake. Na ni juu yetu sisi Waislamu, Muislamu yoyote aliyoko mahala ikiwa ana imani kweli kweli, akisikia jambo hili aweze kusimama imara kumtetea huu mama. Na ndio maana shair akatuambia, la tadhalmanna idha kunta muqtadira, usidhulumu kama una uwezo ukamwona ule ni mnyonge ili unaweza kumdhulumu mkanyage venye unavyotaka. Hili limekuja kwa sababu gani?
Limekuja kwa sababu mume wake amefariki. Kwa hivyo sisi tukiketi wana benki tukipanga hili, tukilibandika huyu mwanamke tunaweza tukamdhulumu. Haiwezekani. Wako wenye kumtetea na Allah yuko. Ikiwa
DTB
DTB Bank, DTB Bank mtafanya namna hii, ni maana mwavunja uaminifu wenu na kuwa kwamba hakuna mwananchi yoyote waweza kuiamini benki hiyo tena, na walioko kwenye hiyo benki ni waende watoe senti zao wazipeleke kule kwenye amani na una imani kwamba benki itastiri mali yao. Ikiwa yaweza kumdhulumu mjane, mimi na wewe ni lini? Ikiwa ili litafanyika kwamba amengojewa bwana wake amefariki, ndio leo aandikiwe kwamba kaandika benki, ka apply benki sijui kutoka kaburini, akasaini, akaweka email ya kutoka kaburini. Hayo ni ya lini hayo? Hayo yaonekana hata koti ni itupilie mbali, kwa sababu kwa nini wakati akiwa hai isionyeshe kwamba kachukua, leo ionyeshe kwamba muda yeye mwenyewe Allah ashamchukua kwa mbele zake? Hii yaonyesha ni dhulma kabisa, na ni juu yetu sisi tuwe imara. Mtume atuambia unsur akhaka dhaliman au madhluma, munsuru nduyo ndugu yako ikiwa ni dhalim au madhuluman, au ikiwa yadhulumiwa, inuka umnusuru. Leo sisi Waislamu ni kuinuka tumnusuru huyu dada yetu ambao kwamba anadhulumiwa, ni mjane, ana mayatima. Hawa mayatima tuwafanyaje ikiwa nyinyi mmeinuka kumdhulumu mjane, mkampokonya magari yake, mkampokonya kila kitu chake, ili kwamba nyinyi ati mwataka kuna deni ambao kwamba ya marehemu aloiacha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi tuko hapa kumtetea huyu mama na mayatima, na twakwambia rais wa nchi William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, muingilie kesi hii, huyu mjane na mayatima wapate haki yao. Hiyo si haki. Hii ni yaleta kwamba ni aibu katika nchi yetu ya Kenya kwamba kuna benki zenye kuwadhulumu wananchi wenu, na nyinyi mkiangalia mnaona hamwezi mkainuka mkakataa dhulma kama hii. Kwa hivyo ni juu yetu sisi, twaiomba serikali ikiongozwa na William Samoei Ruto na kiongozi wa ODM Bwana Raila Amolo Odinga, muingilie hii kesi hii na muimalize na mama apate haki yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hili jambo la huyu mama limezungumzwa, tumelizungumza mpaka inakuwa kama ni istizai, yani halina uzito tena, kwa sababu mashehe hao hao waliopewa nafasi ya kuzungumza na wafalme wa Kenya wakaomba maambulance, wakaomba certificate za nini za harusi, hawajaulizia masala ya haki za Wakenya Waislamu hasa. Kabla sijamaliza hapa, nampa Sheikh Shuraim pole sana kwa yalomsibu akipeleka futari kwa Waislamu. Shekhe, pokea pole yangu. Mimi ningemwomba chairman wangu Sheikh Juma Ngao, yeye akisema sisi hufuata, na hii KEMNAC ndio tu shirika lenye wafuasi kila mahali, Kisumu, wapi, kila mahali, na wanajulikana. Haya mambo pale yamefika ni kudhalilishana. Na saha ile natoa kwa chairman wangu ni kupatikane wakereketwa mawakili watatu, wanne, 10 wale watajitolea, ndani yamo kukiwemo mawakili wa kike, kwa sababu hii haki ni huyu mama.
Waandike submission kwa koti husika, waseme huyu bwana ama hili shirika lishaambiwa lilete stakabadhi moja mbili tatu, halijaleta, na sisi wakati waenda na umri pia hatuko nao, tunataka judgment ya hii kesi. Huo ndio utakuwa mwelekeo sawa sawa. Judgment, kama wale wameshindwa kuleta hizo stakabadhi, tunataka judgment, hukumu iko vipi? Iwapo ile hukumu itakuwa na utata, basi DTB wataweka appeal, itakwenda kwa appeal court na wataambiwa hapo, leteni hizi. Ikiwa hawataleta, itakwenda katika mahakama kuu nchini ambayo ni Supreme Court, na hii kesi itakuwa ni yenye kumalizwa, kwa sababu yachezwa hapa hapa chini. Watu waende kale mijifutari, wapewe snoot, wamalize, hakuna pali inafika. Mimi naona chairman wangu atawasiliana na wakili wa KEMNAC na tutafute wakereketwa wakili wa kike na wa kiume waandike submission, tumeomba hili hili hili, sasa tutaka hukumu. Hawa wameshindwa kutoa stakabadhi walizoombwa na koti, koti itupe judgment. Nafikiri hiyo itakuwa njia mwafaka zaidi ili kesi iweze kusonga mbele na kwa muda mfupi yule mama aweze kupata haki yake.
Inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alikuwa sasa jambo kumbe ikawa ni heri kwa.
Niliwaambia basi.
Jamaa, tushamaliza. Mimi
Sasa Juma Ngao, Sheikh Juma Ngao, shukran na timu yako.
hello.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.